Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi nzuri inaitwa Kijiji Chetu iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 8 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Wande pamoja na mdogo wake Asa walikuwa na furahi. Yoyote alikuwa na mara baada ya Asa kurejea nyumbani akiwa na mitihani akionyesha kwamba alikuwa amefaulu. Karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya 9, simulizi inaitwa Kijiji Chetu. Jamani, karibuni, umeniletea leo Asa. Alisikika Jacqueline akiwa anazungumza pale na alikuwa anafunga mlango wa kuingia nyumbani kwake. Walianza kukupatiana pale mlangoni kati ya Jacqueline pamoja na wageni zake ambao hawa walikuwa ni Wande pamoja na mdogo wake Asa. Mara baada ya kusalimiana na kupakia na mizigo ambayo alikuwa amekuja nayo akina Wande, waliamua sasa kwenda kukaa kwenye viti na huku walikuwa wanaendelea tu na mazungumzo. Sikuwa na haja kukuuliza unatumia nini kwa sababu najua napenda sana juisi. Jacqueline alizungumza vile na huku alikuwa anaweka mezani glasi ya juisi. Kwa kweli nabarikiwa sana nikinywa juisi yani. Wande alijibu vile na huku alikuwa ananyanyua glasi na kunywa funda moja. Asa, karibu sana mama, hapa ndipo ninapoishi mimi. Asante, naona umekuwa mwenyeji sasa. Na kiasi chake. Na shule vipi mama? Nzuri tu. Aisee, yani namshukuru sana Mungu kwa kweli kwenye huu upande wa masomo. Sikutegemea kabisa, ana ni surprise kweli kweli. Hata mimi sikutegemea kabisa mdogo wangu akijitahidi kama hivi. Wande alijibu vile kwa kudakia. Ana kichwa kama chako tu, safi, hongera sana Asa. Nashukuru. Asa alijibu vile na huku alikuwa na tabasamu tu. Wakati wakiwa wako katikati ya maongezi, simu ya Wande inasikika ikiita na Jacqueline alikuwa anaonekana kumwongezea juisi Wande, na Wande mwenyewe sasa alikuwa anapokea na kuanza kuzungumza. Sorry. Yes sister, tumsifu Yesu Kristo. Alikuwa anazungumza pale Wande na kisha anatulia kusikiliza upande wa pili wa simu yake. Wakati Wande anaendelea tu kuzungumza na simu, Jacqueline sasa naye akawa ananyanyuka kuelekea jikoni akimwacha Asa pamoja na dada yake pale varandani. Pata, nashukuru sana, Mungu akubariki sana. Atazungumza pale Wande na kisha anatulia na kusikilizia upande wa pili. Niko na sehemu hapa, tumekuja kumtembelea rafiki yangu. Wande anajibu na kisha kutulia tena. Na sawa. Wande anaendelea tu kuzungumza na Jacqueline akiwa anarejea sebuleni na jagi ambalo hili lilikuwa limejaa juisi. Wande mara baada ya kuzungumza kwa muda anaonekana sasa alikuwa anamkabidhi simu Asa kusudi azungumze na Sister Mary. Sister Mary huyo kazungumza naye nje. Alizungumza pale Wande na alikuwa anampatia simu Asa. Hello sister, tumsifu Yesu Kristo. Alizungumza pale Asa na alikuwa anatoka nje. Na kujua huu ndio ulevi wako huu. Jacqueline huko nyuma sasa anazungumza na alikuwa anamimina juisi kwa Wande. Ni kweli kabisa Jacqueline, lakini leo nataka nivimbiwe juisi ndugu yangu. Kama unavimbiwa wewe vimbiwa tu, maana kuna mnywaji wa juisi humo ndani. Alizungumza pale Jacqueline huku akiwa anakaa na macho akiwa kwa Asa tu. Yaani ukimwona Asa utadhani sio yeye yule, amebadilika kweli kweli jamani, na amependeza. Jacqueline alizungumza pale na huku alikuwa anamsindikiza kwa macho Asa ambaye huyu alikuwa anatoka nje kuzungumza na simu. Wakati Jacqueline anazungumza maneno hayo, anaonekana sasa Wande kama hayuko sawa hivi na macho yake yote yalikuwa kwake tu. Wande, mbona kama hauko sawa, shida nini? Siko sawa kiasi kwa sababu kuna kitu kinanikosesha amani. Unajua Jackie, tangu kitoke kifo cha Samu nimekuwa sina amani kabisa. Yaani kuna kitu kinanisuta katika moyo wangu. Kwa sababu nahisi kabisa kwamba mimi ndio nimechangia kwa asilimia kubwa kabisa kubadilisha hatima ya maisha yako. Sijakuelewa Wande, unamaanisha kitu gani? Aliuliza pale Jacqueline huku akiwa anakaa vizuri. Jackie, mimi naamini kabisa kwamba bila mimi Samu asingefariki. Najutia siku zote maamuzi yangu ya kuwashawishi wenzangu research tukafanyia kijijini kwetu Gwala. Kwa sababu research ingefanyika maeneo mengine tofauti na Gwala, umauti usingemfika Sam. Wande, mbona unawaza tofauti? Mbona haiko hivyo mama? No Jackie. Hapana, wanachukulia ile kawaida tu, lakini huo ndio kweli kabisa. Sam angekufa vipi kama asingeenda Gwala sasa? Sikiliza Wande, Chochote kinachotokea chini ya jua ni mipango ya Mungu wala sio binadamu. Hii research hata ingeenda kufanyika popote pale yangetokea yaliyotokea. Na kama ilipangwa Samu kufa, mauti ungemkuta popote pale Wande. Kwa hivyo haina haja ya kujibebesha mzigo kama huo. Nakuomba sana Wande, usijione wewe ni mhusika mkuu katika ile please. Na mimi nisingekuwa na amani kabisa bila kushare na wewe jambo kama hili Jacqueline. Kwa sababu muda mrefu sana lilikuwa linanitafuna, nafikiria tu kwamba mimi nisingesema tuende kule Gwala kufanya research, basi Samu angekuwa mzima hadi sasa hivi. Alizungumza pale Wande na huku alikuwa anatoka na machozi kwenye macho yake. Wewe kuwa na amani kabisa Wande. Hahusiki kabisa kwa lolote, yote ni mipango ya Mungu tu. Alizungumza pale Jacqueline na huku alikuwa anamfuta machozi Wande na kumbembeleza. Wakati wanaendelea tu kubembelezana, mara Asa anaingia ndani mara baada ya kumaliza kuzungumza na sister na kuwakuta dada zake walikuwa wamekumbatiana tu na huku Wande akiwa anahangaika kufuta machozi. Na mama, hivyo nafahamu unazidi kupendeza. Mtu yoyote akitoka Gwala leo akaambiwa kwamba huyu ni Asa atakataa kabisa. Lakini pamoja na hayo yote, mama, mjini hapo unatakiwa kuwa makini sawa. Bila umakini hapa mjini litakukuta jambo tu. Wanaume ni waongo sana, kama hivyo unapendeza. Wewe koma tu na shule ya mambo ya wanaume haya, achana nayo kabisa sawa. Jacqueline alizungumza pale na huku alikuwa anamtazama Asa ambaye huyu alikuwa anakaa kwenye kiti. Ehe. Anatakiwa kuwa makini kama unavyosema. Asiadaike kabisa na chipsi mayai. Wande alidakia vile. Naelewa ndio, na mimi nitakuwa makini. Jakivu najua kwamba tarehe 7 mwezi ujao ndio siku ya mahafali yetu. Wande alikumbushia vile jambo. We hivi ni mwezi ujao kumbe? Zimebaki wiki mbili tu. Ndugu yangu nikumbuke wapi mimi? Angekuwepo Sam sawa, labda angenikumbusha. Natamani hata ningekuwepo katika hiyo event, lakini sio hata nitakuwa nimejifungua ama bado. Alizungumza pale Jacqueline na huku alikuwa anajishikashika kwenye tumbo lake. Kwani umebaki na muda gani kujifungua? Inaelekea wiki ya 37 sasa hivi. Wow, na kumbe bado kidogo tu. Natamani kama akiwa ni wa kiume aitwe Sam. Wande alizungumza pale na huku alikuwa kwenye tabasamu usoni. Mimi mwenyewe matamanio yangu yalikuwa ni kama yako tu, lakini huyu wa kike nishamtazama tayari. Si unaona vimdoli vyake nishamwandalia vile. Wa kike? Wow. Wande aliuliza pale kwa mshangao na huku alikuwa anajaribu kutazama midoli ambayo hii ilikuwa imepambwa pale sebuleni. Tukiwa bado tuko mjini, anaonekana Kalomo sasa alikuwa amekaa nje ya nyumba yake. Alikuwa anaendelea tu kupata moja moto moja baridi, na nyumba ilikuwa imetulia kabisa. Unaweza kusema kwamba huko ndani hakuna watu ambao walikuwa wanaishi, lakini kiukweli alikuwepo mke wake pamoja na watoto zake wawili wa kike. Alionekana kutulia tu na huku alikuwa anaendelea kutafakari mawili matatu, lakini kwa bahati mbaya akaonekana mtoto wake wa kike ambaye huyu anaitwa Stella alikuwa anakuja na huku alikuwa anatabasamu. Baba, Stella aliita vile. Nini? Mama ameniagiza. Hasa si wewe ndio alikukuagiza au? Ameniagiza kwako. Nini? Ameniambia kwamba nikuulize unakula nini leo mchana. Kwa hiyo ushaniuliza hapo au? Ndio. Kamwambia kwamba sijamkuta. He? Stella alishangaa tu na huku alikuwa anamtazama baba yake. Hujasikia ama? Sasa nikamwambia vipi kwamba haupo na wakati umekaa hapa baba? Leo mchana mimi sijisikii kula. Stella hakuweza kabisa kujibu, ilimbidi aondoke kurudi ndani na kumwacha babake Bwana Kalomo. Alikuwa amekaa tu anaendelea kunywa bia zake, na wakati ule ule sasa anaonekana Chodo alikuwa anaingia ndani na huku alikuwa anatabasamu. Moja kwa moja Chodo alikwenda mpaka mezani ambako alikuwa amekaa Kalomo na kuvuta kiti na kisha kukaa. Na umekuja na jambo gani? Maana wewe unakujaga mida ya chakula tu. Kalomo alizungumza pale na huku alikuwa anakata funda moja la bia. Leo nimekuja na biashara kaka, biashara kali. Wana sioni ukibeba bidhaa zozote. Kalomo aliuliza pale na huku alikuwa anamtazama rafiki yake kuanzia juu mpaka chini. Sikuwa na maana hiyo kaka. Asura kuna maana gani? Maana tumezoea kuona wafanya biashara wanatembea na bidhaa zao. Nikaona jiuliza umeshakuwa mashinga ndugu yangu. Bwana sioni bidhaa zenyewe. Shida kuna kwago najifanya unajua mambo mengi sana Kalomo. Haya, nieleze sasa.
Wanajua mambo mashashi. Alizungumza pale Bwana Kalomo na huku alikuwa anakaa vizuri. Sasa sikiliza. Kuna jamaa mmoja hivi anafanya biashara ya karafuu kutoka Zanzibar kuleta huko Tanzania bara. Kwa hiyo tunahitajika kuweka pesa kusudi na sisi tuweze kufanya hicho kitu. Maana madai kwamba ni biashara ambayo inalipa sana. Oh, kumbe anadai na kulipa eh? Kalomo aliuliza pale kwa mshangao na huku alikuwa anamtazama tu Bwana Chodo. Unamaanisha kitu gani? Wewe umesema hapo anadai nalipa. Au umesikia vibaya? Kumbe anafanya biashara ya mikopo na sio karafuu eh? Abaleta biashara nyingi bwana. Hiyo madeni mimi siwezi kabisa. Sina maana hiyo Kalomo bwana. Wanachanganya Bwana Chodo. Mara kwanza ulinipeleka kule Gwala tukanusurika kuchinjwa. Leo hii unakuja tena habari za karafuu. Hivi unajielewa kweli wewe? Wakati Kalomo pamoja na Chodo wakiwa wanaendelea tu kuzungumza, mara kaonekana mke wa Kalomo alikuwa anatoka ndani na kuelekea mahali ambako alikuwa amekaa mume wake pamoja na rafiki yake. Ehe, we mwanaume. Mke wa Kalomo alisikika vile. Ina maana hapo umemwona mwanaume mmoja tu? Huyo mwenzangu ni nani? Kalomo alimuuliza pale mke wake. Mimi sinaongea na wewe kwani nauzungumza na yeye? Za saa hizi shemeji. Chodo alisalimia vile. Kwanza mimi nishaukataza shemeji kuja hapa kama huna mambo ya muhimu. Ulitaka kunisababishia matatizo na mume wangu akaponia chupuchupu kabisa. Hapo mke umecheza kama pele kabisa. Kalomo alimuunga mkono vile mke wake. Na wewe kelele, bado kesi yako haijamalizika unajua. Mke wa Kalomo akamtuliza vile mumewe. Aya sawa watoto, sina neno mimi. Alizungumza vile Kalomo na huku alikuwa anachukua chupa ya pombe na kupoza koo. Unajua shemeji, Chodo alianza kujitetea. Sijui kitu na ndio maana nimekuuliza umefuata kitu gani hapa na wakati nishakupiga marufuku kuja hapa. Nimekuja tu kumsalimia rafiki yangu Kalomo. Mimi sina rafiki yoyote yule mke wangu. Ashanikataza. Kelele. Mke wa Kalomo akamtuliza pale mumewe. Kwani hakuna cha kwani hapa. Haya sepa. Alizungumza pale mke wa Kalomo na huku alikuwa anamtaka Chodo anyanyuke na kuondoka. Taratibu sasa na kwa unyonge alionekana Chodo alikuwa ananyanyuka na kuondoka zake, na huku Kalomo alikuwa anamtazama na kutabasamu tu. Hapo mke wangu sasa umenifurahisha sana. Nimesema kelele na wewe. Sawa. Aniambie unakula kitu gani leo mchana? Chakula jamani au? Najua kwamba utakula chakula. Chakula gani? Maana masuala ya mimi kupika chakula alafu kinafika mezani unaanza kusema huli sihitaji mimi. Sawa, nimekuelewa. Umenielewa kitu gani sasa? Unakula nini? Mimi hakuna chakula. Hivyo na wazimu si ndio manake? Kwa mwendo wazimu mwenzangu. Alizungumza pale Kalomo na huku alikuwa anajinyanyua na kwenda zake ndani na mkononi alikuwa na chupa yake ya pombe. Mke wake alibaki tu alikuwa anamtazama bila kuzungumza chochote, na mwisho wa siku naye sasa akaamua kumfuata nyuma mumewe, na huku alikuwa anaonekana kabisa kuchukia kutokana na majibu ya mumewe. Jioni ya siku hiyo huku kijijini Gwala sasa walionekana vijana wanne walikuwa wamembeba mtu ambaye huyu alikuwa amezidiwa hajiwezi kabisa, na huku alikuwa anaelekea kwenye msitu wa Choza na machera yao kama kawaida. Wale vijana wanne walionekana kuingia kwenye msitu wa Choza na kisha wakamtupa huyu mgonjwa ambaye huyu walikuwa wamembeba kwenye machela na kisha kurudi zao kijijini. Yule mgonjwa aliyekuwa ametupa alionekana kabisa alikuwa amechoka na kudhoofika mwili wake, maana alikuwa na vidonda mwili mzima. Kwa miezi hiyo iliyokuwa imepita huko kijijini, Bwana Mkatakamba alifanikiwa kupata mchumba mwingine na kumuoa kabisa, naye alianza maisha rasmi kabisa ya ndoa na alifanikiwa kumuoa mwanadada ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Silinde. Lakini sasa tukiachana na hiyo familia ya Mkatakamba na bibi ya Silinde, tunakwenda kuitazama familia ya Kipyenga na mwanadada Sona. Walikuwa wanaishi maisha ya kupendana na kuongozwa na upendo. Ilikuwa ni jioni moja na huku kijua kilikuwa kinaendelea tu kuzama. Alionekana Kipyenga alikuwa na mke wake Sona wamekaa nje ya nyumba, walikuwa nakula chakula na huku walikuwa wanaendelea tu na mazungumzo yao kama wanafamilia. Nimekifurahia sana chakula cha leo mke wangu, kilikuwa ni kizuri sana, Kipyenga alizungumza vile. Ah, kweli eh? Na baadaye nikupikie kitu gani?
Nipike tu kama hiki ambacho nimekula sasa hivi, lakini pilipili kutazirisha kidogo. Alafu baadaye nataka tuje tulinde wote. Sawa, kwa kuwa wewe umezungumza basi sina neno. Sona alijibu vile na huku alikuwa anatabasamu. Mara baada ya kumaliza kula sasa na Sona kupanga vyombo vyake vizuri, Kipyenga aliinuka na huku alikuwa anaendelea tu kuzungumza na mke wake, na mwisho wa siku aliagana. Mimi sasa naona ni waili ndoni kule. Alisikika Kipyenga akiwa anazungumza vile. Mara baada ya kauli hiyo sasa ya mumewe, anaonekana Sona alikuwa anainuka pale ambapo alikuwa ameketi na kumsogelea mumewe bwana Kipyenga, na kisha anauchukua mkono wa mume wake na kuweka kifuani usawa wa moyo. Kipyenga anaonekana sasa alikuwa anatabasamu tu mara baada ya mke wake kumfanyia kile kitendo, na mwisho wa siku wote wawili wanaonekana kutabasamu, na kisha Kipyenga anamuaga mke wake na kuondoka zake kuelekea kwenye lindo. Kipyenga alianza kuhesabia vichaka na mashamba sambamba na miji kadhaa ya kijiji cha Gwala kuelekea lindoni, ambako huko alikuwa anatakiwa kwenda kumpokea mlinzi ambaye alikuwa zamu ya mchana. Akiwa njiani anakutana na mwanadada ambaye huyu anaitwa Silinde, ambaye yeye ndiye mke wake na mrafiki yake Mkata Kamba, kijana machachali ambaye hanaga dogo kwenye maisha yake, na ukisema mvuruge hapo hapo anakuwashia moto. Kama unabisha basi muulize Ino pamoja na mzee Kuvumali kipindi kile ambapo alikuwa amemchumbia Asa, alikuwa hataki kabisa watu wawe karibu na mchumba wake huyu hata kidogo. Na shemeji, alisikika Kipyenga alikuwa anamsemesha vile Silinde. Ndio shemeji, Silinde alijibu vile, na huku alikuwa anasimama pembeni ya njia. Unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri kabisa shemeji, nimetoka kumpelekea Mkata Kamba chakula. Aya, ngoja basi na mimi niwahi shemeji, maana nimechelewa kweli kweli na mume wako namjua kwa kulalamika yule. Sawa shemeji, alizungumza pale na huku alikuwa anaachana na kila mmoja alikuwa anaelekea tu na njia yake. Hakuchukua muda mrefu, mara Kipyenga akawa ameshafika eneo la lindo lilipo, na huku alikuwa anatabasamu mara baada ya kumuona rafiki yake alikuwa amekaa na kula na huku macho alikuwa kwake tu. Kipyenga alisogea mpaka pale ambapo alikuwa amekaa Mkata Kamba na kisha kusimama, na huku alikuwa anamtazama mwenzake ambaye alikuwa ametulia tu na tonge lake mdomoni. Mbona shemeji amewahi sana kuondoka, hajasubiri hata vyombo leo? Kipyenga aliuliza vile. Kuna jambo nimemuaisha, baadaye atavirudia tu. Ndio maana alikuwa na haraka haraka, nimekutana naye hapo njiani hapo. Karibu chakula bwana, maji hayo hapo. Alizungumza vile Mkata Kamba na huku alikuwa anamuonyesha maji yalipo bwana Kipyenga. Hamna mnyondo kweli humu? Kipyenga aliuliza vile kwa utani na huku alikuwa anacheka. Mara baada ya kusikia vile sasa Mkata Kamba akajikuta alikuwa anacheka na kushindwa kabisa hata kula, maana wote walijikuta walikuwa wanakumbuka mbali kweli kweli. Walikumbuka ile siku alipokula chakula ambacho alikuwa amepelekewa na Asa, na wote kujikuta walikuwa nalewa mara baada ya kuweka utomvu wa mti ambao huu unaitwa mnyondo. Na unapoogopa mnyondo wewe? Mkata Kamba alizungumza vile na huku alikuwa na vilingita tonge lake vizuri kusudi atoeze kwenye mboga. Waliendelea tu kupiga stories hapa na pale, na huku Mkata Kamba alikuwa anaendelea tu kula na mwenzake akiwa amekaa pembeni. Alikuwa anamsubiria amalize kula wakabidhiane lindo na kila mmoja aendelee tu na shughuli zake. Nenda kamsikilize. Alisikika Wandi alikuwa anazungumza mara baada ya kusikia mlango alikuwa anagongwa. Asa aliinuka kutokea kwenye sofa kusudi apate kwenda kumtazama nani ambaye alikuwa anagonga mlango huko nje, na wakati ule dada yake alikuwa amejilaza kwenye sofa tu akiendelea kutazama filamu ya Roho ambayo hii imeongozwa na director mdogo mwenye uwezo mkubwa ambaye huyo anajulikana kwa jina la Tiga Papanko. Wao dada Rahima, alisikika Asa alikuwa anazungumza pale mara baada ya kufungua mlango. Oh, Asa wao, ilisikika sauti ya Rahima. Mara baada ya kusikia hivyo sasa Wande akaonekana kugeuka na kisha kutazama mlangoni ambako alikuwa amesimama Asa na kwa alikuwa amekubatiana na Rahima. Taratibu Wande naye sasa anaamua kuinuka na kwenda kumpokea rafiki yake Rahima, na kisha anamkaribisha kukaa kwenye sofa na wote walikuwa wenye nyuso za furaha. Na Rahima muona sasa utu surprise leo mpaka nyumbani. Karibu sana jamani, Wande alizungumza vile. Da Rahima karibu. Asa naye sasa hakuwa nyuma kwenye swala la kumkaribisha Rahima. Wakiwa wanaendelea tu kusalimia na Rahima pamoja na Wande, mara kaonekana Asa alikuwa anakwenda kwenye friji na mara baada ya muda akarejea na huku alikuwa amebeba jagi la juisi sambamba na glasi, na kisha alikwenda kuiweka usawa wa Rahima na kummiminia. Karibu sana, Asa alimkaribisha vile Rahima. Nashukuru sana mdogo wangu. Eti na mimi nimetamani juisi. Na mimi naomba niletee mami, Wande alizungumza vile.
Bila kuchelewa sasa Asa akarudi tena jikoni kwenda kuchukua glasi ya juisi na kuja nayo mpaka ambapo alikuwepo dada yake, na kisha akammiminia kama ambavyo alikuwa amefanya kwa Rahima. Ndugu yangu, hata sikuwa na mpango wa kuja hapa kwako leo. Ratiba yangu ilikuwa ni onane na mwanasheria kwa ajili ya kuchukua katiba yetu. Lakini sasa kabla sijatoka nyumbani ndipo aliponipigia simu na kuniambia yuko hapo Mpalange Kefu. Sasa hapo kefu ya Mpalange na kwako hapa sipona muda mtu jamani. Ndio nikaona nikupitia kwanza na kusalimia. Rahima, kwa hivyo sasa uweze kututembelea mpaka uwe na sababu, si ndio? Hapana, sio hivyo. Si unajua tena tumeshamaliza chuo. Kwa hivyo kuna vitu vingi inabidi kuviweka sawa sawa. Lakini kuja lazima ningekuja tu. Rahima alijitetea vile. Kwa sasa amefanikisha kuikamilisha eh? Amefanya faster. Hebu nione katiba yenyewe. Alizungumza vile na huku alikuwa ananyosha mkono kwa Rahima. Na tena faster kweli kweli, mimi mwenyewe amenishangaza. Alizungumza vile na huku alikuwa anatoa katiba kwenye bahasha na kisha kumkabidhi Wande. Watu na professional zao bwana. Wande alizungumza vile na huku alikuwa anapokea katiba. Wande alipoipokea alianza kuipitia taratibu na huku Rahima alikuwa anamgeukia Asa na kuanza kuzungumza naye. Neema, mami, unaona vipi masomo? Kawaida tu dada Rahima. Kazana ufike level zetu sawa? Na kazana dada. Asa alijibu vile na huku alikuwa anaendelea tu kutazama TV. Naona iko vizuri eh? Wande alizungumza vile na huku alikuwa anaonekana kumaliza kuipitia katiba hiyo. Ya, mimi mwenyewe nimepitia, iko poa tu, lakini kuna kitu nimejaribu kuwaza hapa Wande kuhusiana na hii issue ya donors. Nimeona kama kuna uwezekano ukazungumza na Sister Clementina ama Sister Mary kuona ni namna gani tunaweza kukamilisha hili jambo. Kwa sababu naona hawa masista wamekuwa na uhusiano mzuri kabisa na watu wa Italia ambao nao pia kwa namna moja ama nyingine wataguswa sana na hili. Rahima alizungumza pale na huku alikuwa anapokea ile katiba na kuirudisha kwenye bahasha. Alafu sijawahi kabisa kukuambia. Kuna siku niliwahi kuzungumza na Sister Mary kuhusiana na hiki ambacho tunataka kufanya. Of course alionyesha interest na mimi itakuwa rahisi tukimpelekea ile wazo la yeye kutufanyia donors. Of course kwake ni very easy najua. Ya, mimi mwenyewe naliona hilo. Katikati ya maongezi ya Rahima pamoja na Wande, mara sasa unasikika mlio wa meseji ambayo hii ilikuwa inaingia kwenye simu ya Wande. Na kisha Wande sasa anakatisha maongezi na kuchukua simu yake kusudi apate kusoma ujumbe ambao alikuwa ametumiwa. Wande anaonekana kusoma ujumbe huo kimya kimya, lakini mara baada ya muda sasa anaonekana usoni kama mwenye mshangao uliokuwa umechanganyikana na furaha hivi. Hebu ngoja kwanza. Wande aliwatuliza wenzake na kisha akaanza kusoma ujumbe ambao alikuwa ametumiwa kwa sauti. Wande, namshukuru sana Mungu na amejifungua salama. Nawashukuru sana marafiki zangu kwa maombi yenu. Alimaliza kusoma ujumbe ule Wande. Wow, tumepata mama mpya mjini sasa. Rahima alidakia vile na huku alikuwa na tabasamu. Hongera zake. Hasa na sasa aliitikia vile. Mara wote wakanyanyuka na kuanza kushangilia kwa furaha mara baada ya kupata huo ujumbe kutoka kwa mwanadada ambaye huyu tunamjua kwa jina la Jacqueline kwamba alikuwa ameshajifungua. Ilikuwa ni mara baada ya siku moja kupita, asubuhi na mapema alionekana Rahima pamoja na baadhi ya wenzake walikuwa nyumbani kwa Jacqueline. Walikuwa wanaendelea tu kupamba pamba sebuleni na huku walikuwa sambamba na mama yake na Jacqueline wakiwa wanaendelea tu na pilika pilika za hapa na pale. Mara mlio wa simu kuashiria kwamba kuna ujumbe mfupi umeingia kwenye simu ya Rahima ulisikika. Haraka sana Rahima sasa anachukua simu yake na kufungua huo ujumbe mfupi uliotumwa na Wande na kisha anaanza kuusoma taratibu. Sisi ndo tunakaribia na kila kitu kiko sawa. Ujumbe ulisomeka vile. Mara baada ya kusoma sasa na kumaliza, anaonekana Rahima alikuwa anawaeleza wenzake na huku alikuwa anawahimiza wafanye haraka. Jamani, wanakaribia kufika, hebu tujitahidi kufanya faster faster. Alizungumza pale Rahima na huku alikuwa anawasaidia wenzake ambao walikuwa wanaweka maua ukutani. Mara baada ya kupanga panga vizuri kila kitu, ndipo sasa Rahima alipoishika simu yake na kisha akamjibu Wande kwa ujumbe mfupi. Huku sisi kila kitu kiko sawa kabisa. Mama, uendelea kupumzika, tulia tu, tuachie sisi. Emi alizungumza vile na huku alikuwa anampokea ambacho alikuwa anataka kufanya. Wakiwa ndio wameshamaliza kupamba ndani ya nyumba, mara unasikika mlango alikuwa anagongwa. Anaonekana Amy alikuwa anachukua jukumu la kwenda kufungua mlango na wenzake walikuwa wamejiandaa kumpokea Jacqueline pamoja na mtoto wake. Taratibu Amy sasa akawa anaufungua mlango na kisha Jacqueline akaingia na mtoto wake na huku alikuwa ameongozana na Wande sambamba na Asa pembeni.
Jamani, karibu sana. Wote walisikika walikuwa naimba vile na huku alikuwa anamalizia kwa kupiga makofi. Jamani, sorry jamani. Alisikika Amy alikuwa anawatuliza wenzake wanyamaze. Wenzake wote walinyamaza na kumsikiliza yeye kusudi wasikie kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza kilikuwa ni kitu gani. Zundenganya, alisikika akiwa anazungumza bila kilugha cha kabila lake na Wande. Igwengera, wenzake wote waliitikia vile na huku alikuwa anacheka kicheko cha furaha. Wote sasa alimaliza kwa kupiga hizo kelele na kumfanya Amy alimalizia kwa vigelegele. Wanaonekana sasa Wande pamoja na Asa wakicheka sana mara baada ya kusikia hizo kauli, maana walikuwa wanajua maana yake ilikuwa ni kitu gani, na mara nyingi ilikuwa ikitumiwa na wazee wa kule Gwala kama salamu pindi wanapokuwa kwenye mkusanyiko wa jambo lao, na wao walisikia hiyo salamu pindi walipokwendaga kwenye sherehe ya harusi walipokuwa wanaozeshwa wale vigoli. Mmenikumbusha mbali sana jamani, alisikika Wande alikuwa anazungumza vile na alikuwa anacheka. Kwani hayo maneno mnamaanisha kitu gani? Jacqueline aliuliza vile. Haya ni maneno ambayo yanaashiria sherehe, shangwe, mafuraha. Inawezekana hawa walipofika nyumbani walikutana na moja kati ya hayo matukio. Wande alijibu vile. Na tena mdogo wako alicheza huyo? Amy alidakia vile. Hebu tumpishe kwanza mama mpya mjini akae karibu eh? Rahima alizungumza vile na huku alikuwa anawataka wenzake wasogee pembeni kusudi Jacqueline na Piti akae kwenye kiti pamoja na mwanae. Siku nyingine sasa iliyofuata walionekana wote walikuwa nyumbani kwa Wande, walikuwa wanajadiliana swala lao la kupata wafadhili. Rahima, hivi tunawezaje kuanza kutafuta donors bila kuwa na ofisi? Kwa sababu tutakapokuwa tuna attach zile nyaraka si itatubidi tuseme ofisi zetu ziko wapi? Haitoleta shida kweli kuonekana kwamba hatuna ofisi? Lakini hilo moja, na pili hatuna akaunti. Hivi mnadhani hata tukipata hao donors na wakitaka kutupatia pesa, mnafikiri hizo pesa zitapitia wapi? Amani naye sasa alihoji. Wanaonekana sasa wote walikuwa wanatulia na kutazama na usoni kuonyesha kwamba alichokuwa amezungumza Amani kilikuwa ni kitu cha msingi. Jamani, hiyo ni kazi nyingine tena ambayo lazima tuitafutie ufumbuzi kabla hatujatoka kwenye hichi kikao. Rahima alikazia vile. Kwani gharama za kupanga frame ni shilingi ngapi? Wande aliuliza vile. Kupanga frame ni kati ya 30,000 mpaka 100,000 hivi, inategemea na eneo utakalopata hiyo frame. Ino alijibu vile. Anaonekana sasa Wande wa kwanza kufikiria kidogo na kisha alizungumza. Kama ni hivyo basi mimi nadhani kitu cha kwanza kabisa kukishughulikia kiwa ni akaunti. Ili kusudi kupitia hiyo akaunti itakuwa ni rahisi sisi kuwashawishi wale masista waweze kutupatia pesa kiasi cha kulipa fremu ambayo hii itatumika kama ofisi yetu kwa muda. Kwa sasa tunafanyaje kuhusiana na hii akaunti? Na kwa kuwa ni akaunti ya kikundi na sijajua tunafungua kwenye benki gani? Rahima aliuliza vile. Kuhusu benki gani sio tatizo kabisa, kwa sababu benki zote zina taratibu sawa tu. Isipokuwa kwa sababu ni akaunti ya kikundi tuchague masignators watatu kwa ajili ya kuidhinisha hizo fedha. Hii ni walichangia vile. Kwa sababu kikundi chetu tuko wachache, basi nafikiri signatories wawili tu ndio watatosha. Amani alitoa wazo. Wawili watatosha, lakini sasa na lazima tuwe na utaratibu wa sisi wote kukubaliana pesa itakapotaka kutoka. Yaani kabla pesa haijatoka kwenye akaunti wote hapa tukubaliane kwanza. Amy alichangia vile na yeye sasa la kwake. Wakati yote hayo yanafanyika na hayo majadiliano yakiwa yanaendelea, anaonekana Ino alikuwa anaendelea tu kuipitia ile katiba na baadaye tunamuona alikuwa anauliza. Hivi ni nani pia aliyependekeza ile jina la shirika letu? Kwani vipi? Rahima aliuliza vile. Anaona jina likopoa tu. Ino alijibu vile na huku alikuwa anaweka ile katiba mezani na akiwa anatabasamu tu. Jamani, nani sasa wewe masignators wetu? Rahima aliwauliza pale wenzake. Kwa sababu Amy pamoja na Amani walikuwa na combination nzuri kwenye hicho kitengo, basi mimi nashauri hawa ndio wawe masignators wetu. Ino alitoa wazo lake. Ya, hata mimi pia naona iwe hivyo. Rahima aliunga mkono. Alafu kuna jambo nahisi Rahima atakuwa amelisahau hapa, ni kuhusu issue ya donors. Wande na sasa alikubaliana na wenzake. Watu wote walimgeukia Wande na kumsikiliza kwa makini kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Sasa kwa nini hamjalipia miezi 6? Alisikika vile Sister Mary akiwa anauliza akina Wande. Hatujalipia ya miezi 6 kwa sababu tulikaa na timu yetu na ikaonekana pale tutakuwepo kwa muda tu.
Na huku tukitafuta sehemu nzuri zaidi. Wandi alijibu vile. Anaonekana sasa Sister Mary alikuwa anatikisa kichwa kuashiria alikuwa ameelewa kile ambacho alikuwa amezungumza. Wakati ule tunamuona sasa Wandi alikuwa anarudisha pesa ambayo ilikuwa imebaki na kuiweka mezani. Na ile pesa ya miezi mitatu iliyobaki ni hii hapa. No, sasa hii hapa kwa sababu gani msibaki nayo? Naamini kuna vitu vingine mtahitaji mkavikamilishe, na hii itawasaidia pia. Wakati ule sasa tunamwona Sister Mary alikuwa na ukunja ule mkataba na kurudisha kwenye bahasha na kuwapatia akina Wande. Kuhusiana pia na ile homework mlionipatia, maendeleo ni mazuri kabisa. Kwa kuanzia nimefanikiwa kuzungumza na watu wawili na watu wameonyesha respondi nzuri. Hivi mnazo zile picha ambazo zinaonyesha shughuli tofauti tofauti mlipokuwa kule kijijini? Sister Mary aliuliza vile na kumfanya Wande amgeukia Rahima. Tunazo ndio sister, tulizihifadhi. Rahima alijibu vile. Vizuri sana, hasa hawa watu lazima wazipate hizo picha ili kusudi kuongeza uaminifu kwao. Da sister, sio hata niseme neno gani, lakini kusema kweli tunashukuru sana. Mary akajikuta alikuwa anazungumza kwa hisia. Msijali, tuko pamoja. Hivi pia anaendeleaje hasa pamoja na masomo yake? Alizungumza vile na huku alikuwa anamgeukia Wande. Kusema ukweli namshukuru Mungu sister, maendeleo yake ni mazuri kabisa na wapo kwenye maandalizi ya mitihani sasa hivi. Wande alijibu vile na huku alikuwa anajiamini na usoni mwake alikuwa anaonekana kabisa mwenye furaha. Sasa hivi tulikubaliana saa 9:30, sasa hivi ni saa 10 kasoro. Mbona unakuwa Mswahili ndugu yangu? Alionekana Amani alikuwa anazungumza na simu sikioni na huku alikuwa mwenye sura ya kuchukia hivi. Karibu wapi, karibu wapi Emi, mbona mimi sikuoni? Wewe Mswahili tu Emi. Alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatazama kila upande. Amani akiwa amekaa kwenye mgahawa na huku alikuwa anatazama kila upande kumtafuta Emi bila mafanikio, lakini ghafla akajikuta alikuwa anashikwa begani na alipogeuka alikutana na Emi. Unagubu kweli Amani, kuchelewa kidogo tu na wewe. Emi alizungumza vile na huku alikuwa anakaa kwenye kiti. Kidogo vipi, wa dakika 20 ni kidogo hiyo? Na kudumia nini? Alisikika mhudumu alikuwa anamuuliza vile Emi. Naomba maji tu dada. Mara baada ya kujibiwa hivyo sasa yule mhudumu aliondoka kuendea maji kusudi amlete Emi ambaye huyu alikuwa anakaa vizuri kusudi asikie atakachoelezwa na Amani, maana yeye ndiye aliyekuwa amemuita kwenye mgahawa kama huo. Sasa Emi, twende straight kabisa kwenye point. Unafahamu fika kabisa kwamba pesa zimeshaingia kwenye account, tunafanyaje? Tunafanyaje kivipi sasa Amani? Si tunasubiri kikao cha wenzetu kusudi tujue tunafanyaje? Na simaanishi hivyo. Anaonekana sasa Emi alikuwa anapigwa na butwaa mara baada ya kumsikia Amani alikuwa amezungumza maneno haya. Nisikilize Emi. Haya ni maisha na kwenye maisha kuna vitu hivi viwili. Kufanikiwa ama kufa maskini. Kufanikiwa ni maamuzi yako wewe mwenyewe na kufa masikini pia ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Inategemea akili yako imeitwist vipi. Amani alizungumza pale na huku macho alikuwa kwa Emi tu. Sikuelewi leo Amani, unamaanisha kitu gani? Emi alizungumza pale na huku alikuwa mwenye mshangao. Ukiamua kunielewa utanielewa tu. Kwenye akaunti imeingia shilingi milioni 25. Tunaoidhinisha benki kutoa pesa ni mimi pamoja na wewe. Sasa nataka nikupatie akili Emi. Lakini kwanza tukubaliane haya yawe ya kwetu mimi na wewe tu. Bado niko njia panda kabisa Amani, sielewi kabisa. Sasa ni kuahidi kitu gani? Ahadi ambayo mimi nataka ni haya ambayo tunayozungumza mimi na wewe. Yabaki kwa sisi wawili tu, mimi na wewe. Hakuna yeyote mtu wa tatu ambaye atatakiwa kujua. Okay, sawa, naahidi. Emi alijibu vile na huku alikuwa mwenye mashaka usoni hadi moyoni kabisa. Amani alitulia na huku alikuwa anakaa vizuri na macho yake yalikuwa usoni kwa Emi. Lakini kabla hajaendelea, mara akaonekana mhudumu akiwa analeta maji ambayo haya alikuwa ameagizwa na Emi na kuyaweka mezani na kuondoka zake. Na sasa Emi, mimi najua kwamba wewe una ndoto zako na mimi pia ninazo zangu. Tunatimiza vipi sasa hizi ndoto? Tunatimiza kupitia fursa yote ambayo inapatikana kwa wakati huo. Nisikilize kwa makini Emi. Kuna fursa nzuri sana ya kila mtu kutimiza ndoto zake kupitia hizi pesa za hawa donors. Emi, hapa Dar es Salaam sisi sio wenyeji kabisa. Wewe kwenu Arusha na mimi kwetu ni Mbeya. Kwa nini sasa hizi pesa tuzitoe tugawane mimi na wewe? Halafu kila mtu ashikie 50 zake tuondoke. Amani alizungumza vile na kumfanya hata Emi kushtuka na kubaki alikuwa amemtumbulia macho tu. Amani.
Ni mbona unakuwa na mawazo ya ajabu kama hivyo wewe? Kwa nini sasa tufanye hivyo? Kwa nini tuwe na moyo wa dhuluma kama huu kwa wenzetu? Hii ni dhuluma, Amani. Sisi ni kama familia. Hapana Amani, mimi siko tayari kabisa kwa hilo. Nisikilize vizuri Emi. Hii ndio nafasi, the only way inayoweza kutufanya sisi tuka make it in life. No. No Amani, hapana. Emi alisimamia msimamo wake na kukusanya vitu vyake na kisha aliondoka zake na kumwacha Amani akiwa anashangaa tu. Siku moja ilipita na walionekana Rahima, Ino pamoja na Wande walikuwa kwenye ofisi za kikundi chao ambacho hiki walikuwa wamekianzisha wakipanga panga vitu vyao kusudi kuweka ofisi vizuri. Wakati wanaendelea tu kufanya hivyo, Rahima sasa alikuwa anaonekana kuwapigia Emi pamoja na mwenzake Amani, lakini simu zao walikuwa hawapokei kabisa. Amani yeye ndio hapatikani kabisa. Alisikika Wande alikuwa anamueleza vile Rahima. Huko mimi Emi inaita tu bila kupokelewa. Rahima alijibu vile na huku alikuwa ameweka simu yake kwenye meza. Sasa watakuwa wamepatwa na kitu gani? Ino aliuliza vile na huku alikuwa anawatazama tu wenzake ambao hawa walikuwa wanaonekana kama walikuwa wamechoka kabisa. Hebu jaribu kumpigia tena wewe Emi, maana mimi hapokei kabisa simu yangu. Rahima alionekana alikuwa anamwambia vile Ino. Anaonekana sasa Ino alikuwa anatoa simu yake na kujaribu kumpigia Emi, lakini safari hii Emi alikuwa hapatikani kabisa. Sasa mbona naye naona hapatikani? Alisikika Ino alikuwa anazungumza vile. Si ilikuwa inaita hapa muda si mrefu jamani, ama wanakwama wapi hawa? Alizungumza vile Rahima na huku alikuwa anachukua simu yake tena na kujaribu kumpigia Emi. Ghafla Rahima akajikuta alikuwa anatulia na kubaki alikuwa anawatazama tu wenzake mara baada ya kusikia kwamba simu ya Emi eti ilikuwa haipatikani. Hivyo mnajua tunaumiza vichwa bure tu. Benki kule hawaruhusu kuzungumza na simu najua. Wande alizungumza pale na huku alikuwa anakaa chini. Kwamba ndio wakiwa benki wanazima kabisa simu ama? Benki gani sasa zaidi ya masaa 3? Rahima aliuliza vile. Sio benki peke yake. Kumbukeni kuna foleni pia na hata hiyo simu zenyewe zinaweza zikawa zimeisha chaji. Ngojeni tuwasubiri tu jamani, kwani kuna ugumu gani? Ino alizungumza vile. Sawa, wacha tuwasubiri. Rahima naye sasa aliunga mkono. Wakati sasa tunasubiri, kwa nini tusitumie muda huu kufanya arrangement ya vitu ambavyo tunahitaji kuvinunua? Wande alitoa hoja. Yaani kweli. Ino aliunga mkono swala ambalo Wande alikuwa amezungumza. Hivi mmejaribu kujiuliza kile kitu kwa ajili ya wageni? Mimi nafikiri kwa hapa itakuwa poa, ama nyinyi mnaonaje? Wande alizungumza pale na huko alikuwa anaenda kuwaonyesha wenzake kwa mfano. Sawa, kama kiti tukikiweka hapa itakuwa ni spot nzuri tu, kwa sababu TV tunaweza kuiweka kwa pale kusudi mgeni anapofika wakati anasubiria huduma atakuwa anaangalia project zetu ambazo zimeshafanikiwa. Rahima alidakia vile. Kwa mfano hapa water dispenser ikikaa kwa hapa vipi? Hilo na sasa litoa wazo kama hilo. Ya itakuwa poa. Rahima aliunga mkono. Sasa hapa ndio muone tuna mahitaji mengi lakini kispace kidogo bado. Wande alijibu vile. Na ndio maana tukasema kwamba hii ni ofisi ya muda tu. Rahima alizungumza na kisha kwenda kukaa kwenye kiti. We kaka, mbona Mswahili wewe? Kwani ukiwa unamsemesha mtu ni lazima akuitikie? Si hali yake kuitika ama kae kimya. Sasa kwa nini unaendelea kunisumbua? Jifunze basi kuwa mstaarabu. Asa alisikika alikuwa anazungumza vile na huko alikuwa anatembea kuelekea nyumbani kwao. Anaonekana Asa alikuwa anasukuma mlango na kuingia ndani na kisha anamkuta dada yake Wande alikuwa amekaa varandani tu na huko alikuwa analia. Wande alipomuona Asa ameingia alianza kuhangaika kufuta machozi. Dada, vipi, tatizo nini? Asa mdogo wangu, kuna vitu haviko sawa kabisa, lazima nikushirikishe. Kuna kitu gani tena dada? Amani pamoja na Emi wamekimbia na pesa zote kwa ajili ya project. Yani hapa kila mmoja amechanganyikiwa. Wande alizungumza vile kwa hisia na kumfanya Asa abaki na mshangao tu. Na watu hawajulikani kabisa walipo na simu zao hazipatikani. Wande alizungumza vile. Simu ya Wande ilianza kuita na kumfanya Wande ageuke na kisha kuitazama. Alipokea na kuanza kumsikiliza Rahima ambaye ndio alikuwa amempigia. Wande, sisi ndio tumefanikisha kukata arabi hapa na ino tunaelekea ofisini, utatukuta kule, jitahidi tuzungumze zaidi. Haraka sana Wande sasa alikata simu na kuanza kujiandaa kusudi aende kule ambako alikuwa anahitajika na wenzake, na mara baada ya muda kidogo sasa akawa yuko tayari kuondoka.
Sasa mimi natoka mara moja, utachukua hela hapo kwenye draw na Dina sijui utapanga tule kitu gani. Wande alizungumza pale na alikuwa anachukua simu yake na mkoba wake na kisha akaondoka zake na kumwacha mdogo wake akiwa anamsikitikia tu. Haikuchukua muda mrefu Wande alionekana kuingia ofisini kwao na kuwakuta Ino pamoja na Rahima walikuwa wamekaa tu wanamsubiria yeye ili kusudi wapate kujadiliana. Jamani, kwa hivyo sasa polisi wanasemaje? Wande aliuliza vile. Polisi tumewapatia nambari zao za simu. Kitu cha kwanza kabisa wamesema kwamba wanaanza nacho ni kuwatrack kupitia nambari zao za simu na hivyo kujua location waliopo ni wapi. Ino alijibu vile na huku alikuwa amechoka kweli kweli. Na wewe vipi, ushaongea na sister? Rahima aliuliza vile. Yaani nimezungumza naye. Na imani ndani ya dakika kama 40 hivi watakuwa wameshafika. Wande alijibu vile na huku alikuwa anakaa. Aise, usimpatie dhamana binadamu. Hivi kweli kabisa kabisa Amani na Emi ndio wanatutapeli sisi kama hivi? Rahima akajikuta alikuwa anajisemea na huku alikuwa anajishika kichwa tu. Yaani mimi bado siamini kabisa unajua. Wande naye sasa aliunga mkono. Aise, binadamu kubadilika ni dakika 0 tu. Ino alizungumza vile na huko naye sasa alikuwa anakaa chini kabisa. Alikuwa amechoka maana hawakuwa wanajua nini cha kufanya muda ule. Jioni ilifika na usiku ulianza kuingia na mwanadada Wande aliamua sasa kurudi nyumbani, lakini bado alikuwa anaonekana amechoka na kichwani alikuwa na mawazo mengi. Alifika nyumbani na huku alikuwa amebeba mfuko wa matunda na haraka Asa alinyanyuka na kwenda kumpokea dada yake, na huku alikuwa anamtazama usoni na kugundua kwamba dada yake huyu hayuko sawa kabisa. Dada Wande, chakula, alizungumza pale Asa na huku alikuwa anatenga mezani chakula. Chakula hapana, labda chai. Mara baada ya kusikia vile sasa Asa anaamua kurudi jikoni na kile chakula kusudi akamchukulia chai dada yake. Mara baada ya sekunde chache sasa anaonekana Asa alikuwa anarudi na chupa ya chai hadi kwa dada yake na kisha akammiminia na kutulia kwenye sofa. Asante mdogo wangu. Na vipi, mmefikia wapi dada? Ndugu yangu, yani weacha kabisa. Swala bado liko polisi wake na Rahim walienda wakatoa maelezo, tumepewa Arabi. Kwa sasa wanachokifanya polisi kwa sasa ni kuona tu kwa namna gani wanawatrack hawa watu. Kwani hamkwenda kumfuatilia pale ambapo alikuwa anaishi Emi? Asubuhi kabla Ino pamoja na Rahima hawajaenda polisi, kwanza walipitia nyumbani kwa Emi pamoja na Amani. Hamna chochote ambacho wameweza kukiona. Hakuna watu tangu jana. Hawa watu wanaonyesha kabisa kwamba walijipanga. Kwa sasa inaonekana kabisa ni wakati nyinyi mnapanga mipango yenu kwa pamoja na wao walikuwa na mambo yao pia. Lakini kwa nini binadamu tumekuwa hivi? Ndio hivyo mdogo wangu. Wande alijibu vile na huku alikuwa anakunywa chai. Anaonekana sasa Asa alikuwa ameinamisha kichwa akiwaza na kufikiria kitu na kisha akainua kichwa chake na kuzungumza. Amani. Ni kaka Amani yule wa kijijini nayefahamu mimi ama? Aliuliza pale na kumfanya dada yake abaki alikuwa anasikitika tu. Ndio huyo huyo ambaye unamfahamu wewe. Kweli binadamu hawana dhamana kabisa jamani, alizungumza pale Asa. Miaka 10 baadaye kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Usisahau maagizo niliyokupatia kwa mamako mkubwa, sawa? Alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Silinde, mke wa Mkatakamba, akiwa anazungumza na mtoto wake wa kike ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Mwasu. Sawa mama. Mwasu aliitikia vile na huku alikuwa anaondoka zake kuelekea kule ambako alikuwa ameagizwa na mama yake. Wakati Mwasu akiondoka nyumbani, Mkatakamba yeye alikuwa anaendelea tu na shughuli zake za kuandaa mizigo yake kwa ajili ya kwenda kuitega itakapofika jioni. Mwasu alitembea kwa mwendo wa haraka haraka na kuchukua muda mrefu. Akawa ameshafika nyumbani kwa Kipenga na kumkuta Kipenga akiwa yuko nje akiwa ananoa noa silaha zake na kuandaa mishale yake kwa ajili ya kuinda. Mwasu, au umekuja na mzinga eh? Safi sana. Maana baadaye nilikuwa nataka niufuate huko huko. Alisikika vile Kipenga akiwa anazungumza na huko alikuwa anaenda kumpokea. Wakati ule sasa alikuwa anaonekana mke wake Bibi Yesona alikuwa anatoka ndani na kwenda kumsikiliza Mwasu. Mama kasema eti. Alikatishwa pale pale na Sona hata kabla hajamaliza kuzungumza. Mwasu usijali, nakumbuka, ngoja nakuletea mzigo wake, alizungumza pale Sona na huko alikuwa anaingia ndani.
Mara baada ya sekunde kadhaa sasa anaonekana Sona alikuwa anatoka na huku alikuwa ameshika kibuyu na kumkabidhi Mwasu. Mara baada ya Mwasu kukabidhiwa kile kibuyu aliaga na kisha aliondoka zake, lakini huko nyuma alionekana Sona alikuwa anamtazama na huku alikuwa mwenye huzuni na masikitiko tu. Taratibu Kipyenga sasa alimuona mke wake na kuamua kumsogelea na kisha alimkumbatia na kaenda naye kukaa pembeni na kuanza kuzungumza naye. Usijali, mimi naamini kwamba tutapata mtoto muda sahihi ukifika, sawa? Kipyenga alisikika alikuwa anamueleza vile mke wake. Muda sahihi ni muda gani sasa? Mimi najisikia vibaya sana. Mkatakamba na Silinde wamefunga ndoa baada yetu sisi, lakini wao wamepata mtoto, sisi bado. Ni kweli mke wangu, wao wametangulia kupata mtoto, lakini hiyo isikufanya upoteze matumaini. Kipyenga alizungumza vile na huku alikuwa anamchukua mke wake na kumlaza kifuani mwake, na huku alikuwa anambembeleza kwa kumpapasa mgongoni. Punguza mashaka, kuna chochote ambacho kinashirikana, sawa? Kipyenga alizungumza pale na huku alikuwa anajikuna mguu wake. Vipi, unahisi maumivu? Sona aliuliza pale na huku alikuwa anaangalia mguu wa mume wake Bwana Kipyenga. Ni afadhali basi, naonekana ile dawa ni nzuri tofauti na ile ya juzi. Naona kama kukauka bado bado, alizungumza pale mke wake Bwana Kipyenga. Ilipofika mida ya jioni sasa, alionekana Kipyenga alikuwa anamkata kamba porini wakiwa wanaendelea tu na zoezi lao la kulina asali kwenye mizinga yao ambayo hii walikuwa wameitegesha siku za nyuma. Ataonekana sasa Kipyenga alikuwa yuko chini akiwa anamtazama mkata kamba ambaye huyu alikuwa yuko juu tu anashuka na mzinga. Kipyenga anaachia daka sasa, mkata kamba alimweleza pale mwenzake. Hapo bado uko mbali bwana, teremka teremka kidogo. Kipyenga alijibu vile. Kamba imeshafika mwisho bwana, si urukie tu hapo. Ina kwamba unafanya makusudi ama? Hali yangu ya mguu kama unavyoijua mimi nawezaje sasa? Ah bwana. Mkata kamba akajikuta alikuwa anajisonya na huku alikuwa anashuka mwenyewe. Anaonekana sasa mkata kamba alikuwa anashuka na kufika chini kabisa. Na kisha Kipyenga anampokea na kuyatoa yale maziga na kuyaweka kwenye chombo kingine cha kubebea kilichokuwa kina maziga mengine ambayo hayo walikuwa wamekwisha kuyalina kwenye mizinga mingine. Siku zote mimi huwa napanda, lakini sasa hivi hali ndiyo kama hii. Kipyenga alijitetea vile na huku alikuwa anakusanya baadhi ya vyombo vyao. Mara baada ya kumaliza sasa kukusanya vyombo vyao, waliamua sasa kubeba asali zao na kuondoka zao, na huku alikuwa anaendelea tu na mazungumzo ya hapa na pale. Mbona sioni dalili ya nyuki sasa? Mkatakamba aliuliza vile na huku alikuwa amesimama kwenye mti ambao ulikuwa una mizinga juu yake. Ule utakuwa bado si tumeweka juzi tu ule. Kipyenga alijibu vile na kufanya mwenzake aachane nao, na kisha aliendelea tu na safari kurudi kijijini. Mara baada ya muda kidogo sasa anaonekana Kipyenga alikuwa anafika nyumbani kwake. Alipokelewa na mke wake Bibi Sona. Taratibu Kipyenga na kwenda kukaa mahali ambapo anapenda sana kukaa kila siku. Naomba niletee leo dawa yangu maana huu mguu siuelewe kabisa. Kipyenga alizungumza vile. Anaonekana sasa Sona alikuwa anaingia ndani kuiendea dawa ambayo alikuwa ameagizwa na mumewe. Kama uko mbali basi niambie nichukue bodaboda nyingine. Umeniambia kwamba unafika sasa hivi, mbona hufiki sasa? Anasikika mwanadada mmoja ambaye huyo anafahamika kwa jina la Kathe akiwa anazungumza na simu mbele ya nyumba ambayo wanaishi Wande pamoja na mdogo wake. Wakati simu ya Kathe ikiwa bado iko sikioni, punde sasa tunaona bodaboda ikija kusimama mbele yao. Sasa wewe ulituambia dakika 3 zaidi ya robo saa tunakusubiri wewe tu. Ulikwama wapi? Asa alizungumza pale na huko alikuwa amesimama na shoga huyu ambaye anaitwa Kathe. Na ndugu yangu, kulikuwa kuna msafara huko njiani, tusameane tu. Bodaboda alijibu vile. Yaani siku hizi Omi umekuwa Mswahili Swahili kweli kweli, hebu niwaishe mie. Kathe alizungumza pale na huko alikuwa anapanda kwenye bodaboda. Aya mami, basi ukifika nijulishe. Asa alizungumza pale na huko alikuwa anamwaga rafiki yake, na huko pikipiki ilikuwa nasikika ilikuwa na unguruma kuashiria kwamba muda wowote inaweza kuondoka. Basi sawa, msalimie Dawande, alafu mwambie keki yangu ya birthday bado nadai, maana sio kwa ahadi hewa ambayo alinipatia. Alizungumza pale na huko alikuwa anacheka mwenyewe. Wakati ule ule sasa bodaboda akiwa anaondoka na kumwacha Asa akiwa amesimama na huko alikuwa anatabasamu. Taratibu Asa aligeuza na kisha kuanza kurudi ndani, lakini hata kabla hajafika mlangoni anaonekana Wande alikuwa anakuja usawa ule ule wa mlango. Na tena dada, mmepishana sasa hivi na Kathe. Asa alizungumza pale na huko alikuwa anampokea dada yake. Mama Chokudeka alipita kumbe.
Na keki uliyomwahidi wanadaiwa. Huyo naye asiahidiwe kitu jamani. Alizungumza pale Wande na huku alikuwa anaingia ndani. Walipoingia ndani tu mara ghafla anaonekana sasa Wande alikuwa anatupia macho yake mezani na kukutana na maboksi ya zawadi sambamba na maua. Taratibu Wande alianza kusogea mezani na kuanza kuchukua, lakini Asa anamzuia dada yake asifanye vile. Hey, ndugu yangu, kila zawadi ambayo unaiona ni ya kwako, vingine havikuhusu bwana. Asa alizungumza vile na kumfanya dada yake Wande ajistukia na kutulia, na huku macho alikuwa usoni kwa mdogo wake tu. Na kuzikwa bwana, huu ni mzigo wako, alipita hapa shemeji akaniachia nikupatie. Asa alizungumza pale na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Wande anamtazama mdogo wake Asa na kisha anachukua ile kadi ambayo ilikuwa mezani na kuitazama. Alionekana alikuwa anatabasamu, maana alijua ni nani ambaye alikuwa amemtumia. Aliachana na kadi na kisha alichukua boksi la zawadi na kisha akalifungua na kukutana na zawadi ambazo hizi zilifanya baki alikuwa anashangaa tu na kutabasamu kwa furaha. Usiku uliingia na alionekana Asa alikuwa amekaa mahali ambapo ndipo anapopenda sana kukaa nyakati za usiku kama hizi na kujisomea. Asa alijikuta alikuwa anaacha kusoma na kuanza kuichezea ndoki ambayo hii alikuwa ameivaa kwenye mkono wake, na ikumbuke ya kwamba hiyo ndoki alivalishwa na mchumba wake Bwana Mkatakamba miaka takriban 10 iliyopita. Mwanadada huyu yeye bado alikuwa nayo mkononi tu na hakutaka kabisa kuivua kama alivyofanya dada yake kipindi cha nyuma. Alionekana Asa alikuwa anawaza mbali kweli kweli, na huku macho yake na mkono wake mmoja ulikuwa bado unachezea chezea ile ndoki taratibu. Ulikuwa umefika usiku na ilikuwa ni kwenye kijiji cha Gwala nje ya mji wa Mkatakamba. Alionekana Mkatakamba alikuwa na binti yake ambaye huyo anaitwa Mwasu akichoma nyama na kuota moto tu. Taratibu sasa Mkatakamba alionekana kuchomwa nyama moja na kisha alimpatia binti yake mara baada ya yeye kushika nyama ya moto na kisha kuungua. Wakati mtu na mtoto wake wakiwa kwenye hali hiyo, alionekana sasa bibi Silinde yeye alikuwa anatoka ndani na kwenda kukaa karibu na binti yake na huku alikuwa anaendelea tu na maongezi. Nimeonana na Kipyenga leo mchana, hali ya mguu wake inazidi kuwa mbaya. Silinde alianzisha maongezi. Nilimwambia Sona ndani ya hizi siku mbili ajitahidi ampeleke Kipyenga kwa mzee Chambuso kwa sababu naona bila kufanya hivi hali itazidi kuwa mbaya. Na sasa mbona hajaenda huko kwa mzee Chambuso? Maana kwa hali ya mguu ule kuna dawa alikuwa anatumia na hisi zitakuwa hazijaisha bado. Mkatakamba alizungumza pale na huku alikuwa anaendelea tu kugeuza geuza baadhi ya nyama ambazo zilikuwa kwenye moto. Je, ni kitu gani kitaendelea? Kumbuka kwamba huu ulikuwa ni usiku usiku. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho, sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji Chetu, iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.